إنما الأعمال بالنيات.
Tuanze kubainisha haya matano moja baada ya moja. La kwanza kabisa ikhwani ni tawsi'atu da'irati al-halal wa tadhiqu da'irati al-haram. Maana ya tamko hili au maana ya sura hii min suwari tashri' au afwan min suwari taysir, maana yake ni kwamba sheria imekuja kufungua daira la halali, duara la halali sheria limekuja kulipanua, na daira ya haram sheria imekuja kuibana. Na hii ni sura kubwa sana min suwari at-taysir fi sharia. Ad-dalil ala dhalik, aya nyingi sana katika Qur'an. Tusome aya moja peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala tuambie kwenye Qur'an, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijsun au fisqan uhilla li ghairi llahi bih. Angalieni taysir katika sura hii. Sura ya kwanza tumesema tawsi'atu dairati alhalal wa tadyiqu dairati alharam. Sasa kawaida ya taysir katika sheria imekuja kwa sura ya kwamba sheria za Allah subhanahu wa ta'ala katika milango yote tunayojua, katika mlango wa chakula, katika mlango wa biashara, katika mlango wa kuoa wanawake, katika mlango wa muamalat, katika mlango wa sisi kuishi, katika mlango wa akhlaq, katika milango yote kaida iliyoko ya sheria ya Allah ni tawsihatu dairati alhalal. Ni kwamba kawaida Allah subhanahu wa ta'ala katika hii milango yote tuliyoitaja, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kawaida hawatuambii halali ni ipi, wanatutajia haramu ni ipi. Limadha? Lianna alharam mudayyaq, sababu haram ni kidogo. Sasa ndio maana inakuwa ni rahisi kuzitaja, kwa maana ya kwamba kando na haya yaliyotajwa, albaqi kullu ish kullu halal. Kwa maana ya kwamba daira ya halal ni kubwa sana na daira ya haram ni mudayyaq. Angalia milango yote, Allah subhanahu wa ta'ala yale ya haram huwa anayataja ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Tukija katika mlango wa ndoa mfano, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'ati, mpaka mwisho wa aya. Hawametajwa 1 2 3 mpaka mwisho. Walipomalizika hawa sasa wote waliobakia ni wanawake, waliobakia ni halal. Ndio maana aya inasema wa uhilla lakum ma waraa dhalika. Tukija katika masala ya biashara, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha biashara ambazo ni haramu. Biashara hii msifanye, biashara hii msifanye. Naha nabii sallallahu alaihi wasallam anil gharar, naha nabii sallallahu alaihi wasallam anil najash, naha nabii alaihi salatu wasallam anil riba, na mengineo na mengineo. Ukiondoa haya yaliyotajwa, unaweza ukahesabu 1 2 3 4, orodha ya yale yaliyoharamishwa kidogo. Ukimaliza hiyo listi, maana yake biashara zilizobakia sasa nyingi ni zipi? Ni zile ambazo zimetajwa na Mtume, ambazo hazikutajwa. Biashara ambazo hazikutajwa ni nyingi kuliko ambazo zimetajwa. Haya, ndio katika vyakula ni hivyo hivyo. Allah azza wa jalla akatuambia katika Qur'ani, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maita au daman masfuhan au lahma khinzir fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi. Kinyume na hayo mengine yote yote ni halali, isipokuwa yale yaliyokuja baadaye, mengine yakabainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikhwan, huu ni mlango na ni sura na ni namna kubwa sana ya kufahamu taisir katika sheria, nayo ni kupitia kwa tawsi'u dairati alhalal wa tadyiqu dairati madha? Dairati alharam. Na hii ni neema kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunapoisoma hii aya, Allah akituambia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, tuseme katika moyo wetu naam, sadaqta ya Rabb, sadaqta ya Rabbana.
Hakika haya ni maneno ya ukweli kabisa wewe Mola wetu, sababu tuaona katika sheria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wasaa lana dairata alhalal wa dayaqa dairata alharam. Leo katika kila kitu yaliyo haramu ni kidogo kuliko halal. Ndio maana unakuta ni yule katika wale waislamu wasiofahamu dini, wasiofahamu sheria. Saa nyingine wanazungumza maneno mengine ya kipuzipuzi yasiyokuwa na maana. Wanawaambia wale wanaofundisha watu mambo ya dini na ilmu, wanaofundisha wanakuja kuambia nyinyi vipi bwana, nyinyi kila kitu haram, kila kitu haram, kila. Si kweli maneno haya, hadha ghair sahih. Ma huwa sahih? Asahih kwamba yale unaoambiwa kwamba ni haram qalilun jiddan muqabil alhalal. Yale ambayo wewe unasema kwamba kila kitu na kila kitu, ma huwa sahih. Bilaks, kila kitu ni halal. Haya unaoambiwa ni haramu ni kidogo mno, ujiepushe nayo. Kuna kidogo sana haramu katika biashara, kuna ya kidogo sana haramu katika maisha yetu, mengine yote nenda ukafanya utakavyo. Leo katika mwanamume kustarehe na mkewe, ni mambo mangapi ambayo wameambiwa ni haramu? Mahduda, mambo mahdud jiddan. Albaqi. Sasa wewe usianze kuja kuuliza ukaenda kumuuliza shekhi au ukaenda kumuuliza mufti ukamwambia mimi naenda kuoa, hebu niambie mambo gani ambayo inafaa kufanya. Unauliza swali la makosa. Sawa, niulize ni mambo gani ambayo sifai kuyafanya, maana ni mambo ambayo hayamalizi hata vidole vya mkono mmoja huu, ambayo hayafai. Mambo machache mno yaliyobaki kulluhu halal. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Tuongeze ya pili ni qillatu takalifi sharia. Katika sura za taisir katika sheria yetu ya Kiislamu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kututakia yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ni kwamba takalif sharia, mambo ya taklif, mambo ya sheria, mambo ya wajib ambayo ameamrishwa Muislamu kuyafanya ni qalil jiddan muqabil yale mambo ambayo Allah hakuyaamrisha, mambo ya mubah. Leo tupige mfano, ni faradhi gani ambayo inakariri zaidi katika maisha ya Muislamu? Faradhi ya swala, alaysa kadhalik? Tayeb, katika siku nzima mwanadamu anaishi masaa 24 katika ile siku nzima. Hii swala ya faradhi tunayoswali sisi, ukija ukijumlisha zile dakika za swala rakaa 17 tunazoziswali fi ghairi yawm aljum'a li ghairi almusafir alqasir, maana fi yawm aljum'a total ya rakaa ni 15, na lilmusafir ambaye ameamua kukusuru na kufanya jamu idadi ya rakaa ni 11. Sasa huyu Muislamu anayeswali muqim na sahih, ana uwezo wake wa kuswali swala kamili na ni muqim, anaswali rakaa 17 katika masaa 24. Hizi rakaa 17 sisi tunaziswali katika maisha yetu ya ikhwan kwa siku moja dakika ngapi? Nipeni idadi, nipeni yani hisabu madhubuti. Tunaswali dakika ngapi fi 24 saa? Haya ikhwan, na hii ndio ibada ambayo ina kariri zaidi kuliko zingine. Ukija katika zingine ndio utaiona taisiri kwa wazi kabisa. Maana siyam fi ay kam shahr fi sana, shahr fi sana, shahr wahid faqat min baini 12 shahra, miezi 11 wewe unaambiwa kula mwezi mmoja tu. Taisir, qilla takalif shar'iyya. Idha jina fi alhajj kam marra? Mara wahida. Kwa hivyo katika masaa 24 ya uhai wa mwanadamu kila siku, muda ambao tumekalifishwa lazima tumpe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masaa yetu 24 ni 1 hour. Itie katika percentage, ni percentage ngapi? Wako wapi wale wataalamu eh? 5% takriban, less than 4%. Kwa hivyo hiyo ni 4% ya uhai wako mwanadamu, huo umeamrishwa umpe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zimebakia ngapi percent? 90 6% kaambiwa hiyo ishi wewe, hizo ni zako wewe mwenyewe. 4% peke yake ndio mpe Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadha a'zam wa a'zam sura litaysir fi sharia. Katika uhai mzima wa wanadamu siku nzima twampa Allah subhanahu wa ta'ala, tumekalifishwa na Allah jalla jalalu tumpe katika muda wetu 4% peke yake. Muda uliobakia 96% huo ni muda wako, ishi unavyotaka, fanya unavyotaka. La ajabu, la kusikitisha, la kuhuzunisha, la kuliza, asante, ni kwa mwanadamu hata hiyo 4% ya Allah subhanahu wa ta'ala pia ashindwa kumpa Allah subhanahu. 4% peke yake, 50 dakika fi 24 saa. Unaona? Kwa hivyo hii ni kuthibitisha ikhwan, sura ya pili min sura at-taysir, qillatu at-takalif ash-shar'i. Taklif za sheria ni kidogo sana katika uhai wetu. Vipi leo wanadamu sisi twashindwa kutekeleza swala? Leo yamshinda mwanadamu kuiswali kwa wakati, madakika ya kuhesabika, less than 1 hour, 4% faqat min waqtik fi laylika wa naharik lillah subhanahu wa ta'ala, 69% min yawmika wa laylik laka ant ayuha al-insan, taf'al fihi ma tasha. Atajaz? Unashindwa na hii 4% kumpa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wataka taisiri nyingine zaidi ya 4%, basi ni taisiri gani nyingine wataka? Kama hujaiona kwamba 4% ni taisir, 4% saa fi 24 saa, idha ma wajadta hadha taysiran fama huwa taysir indak? Sasa ikiwa hii haijakuwa taisir, wewe taisiri kwako ni ipi? Ikhwan, inabidi tukae chini tufikirie mambo haya kwa makini, tuwe na busara na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tutaweza kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo, na tutaheshimu sheria za Allah jalla jalalu. Unapokuja mwezi wa Ramadhani, tunajua ni huu mwezi mmoja peke yake, ayaman ma'dudat ma tazid ala 30 yawm fi sana, katika siku 360 yawman tuna siku 30 peke yake lillah subhanahu wa ta'ala taklif ya siyam. Hii yote ikhwani ni kuonesha yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.